Bodi ya Bima ya Amana iliyokabidhiwa kazi ya ufilisi wa benki tano zilizofutiwa leseni ya uendeshaji imeanza mchakato wa makabidhiano ili hatimaye malipo yaanze kufanyika kwa wateja, huku wale wenye madeni makubwa watatakiwa kusubiri mchakato wa ufilisi kabla haujaanza kulipwa. Mkurugenzi wa Bodi ya Bima ya Amana Emmanuel Boaz amesema wanatambua kuna wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu walioathirika kutokana na fedha zao za mkopo kupitishwa kwenye benki hizo, lakini watapaswa kuvuta subira ili utaratibu ufuatwe kwa kila mteja. Boaz amebainisha hayo kwenye mahojiano mahususi na mwandishi wetu Sheila Mkumba yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Hizi benki huwa kwanza ikishachukuliwa tu kuna kukabidhiana kati ya Benki Kuu na Bodi ya Bima ya Amana. Sasa kukabidhiana inachukua muda, lakini wakati tunakabidhiana, kitu ambacho pale pale tunakianza pamoja na makabidhiano ni uhakiki wa kumbukumbu za wateja. Sasa pale tunapeleka watu wanaanza kuangalia kumbukumbu za wateja wote, kwamba kila mteja tuhakiki kwamba huyu alikuwa kweli ni mteja wa hapa au huyu alikuwa na balance kiasi gani kwenye benki hii. Je, alikuwa anadaiwa vile vile ana mkopo au hana? Je, kiasi hiki anachosema kinadaiwa ndio statement kweli zinavyosema hivyo? Unaona? Kwa sababu ipo matatizo wakati mwingine tunagundua kwenye baadhi ya mabenki, unaweza kupitia siku unaanza kuna nini kugawa, mteja anakuja na statement yake anasema mimi bana, hiyo figa mnayoniambia sio yenyewe.
Ilitangazwa kwamba kwa wale wateja ambao walikuwa wanahifadhi pesa kwenye hizo benki tano ambazo zimefungiwa, utaanza ule mchakato wa kulipa milioni 1.5. Na baada ya hapo nini ambacho kinaendelea?
Unakuta labda baada ya kuuza mali zote, sawa, deni labda deni ambalo benki hiyo ilikuwa inadaiwa na wateja, inadaiwa na wateja pamoja na wadai wengine, sio wateja tu wa depositors, inawezekana kuna madeni mengine, jumla labda ni milioni 100. Sawa, hiyo ndio jumla ya deni. Lakini tumeuza mali zote pamoja na hela walizokuwa nazo, tumekusanya, unapata milioni 80. Kama mali zote ni milioni 80 na huku deni ni milioni 100, hii huwa inalipwa kwa asilimia, yani tunaita prorata, lakini maana yake ni kwamba kwa asilimia kilichopo si 80 na nyewe mko 100, basi kila mmoja apate asilimia 80. Kwa hiyo kuna kupoteza asilimia 20. Lakini inaweza ikatokea vile vile kwamba katika kuuza mali hizi ukakuta sijui pametokea baraka gani sehemu fulani, mali hiyo ikawa na thamani kubwa sana mpaka ikapitiliza hapa, ikapitiliza madeni yaliyoko hapa. Ina maana hawa wote wanaodai watalipwa kila kitu, lakini kinachozidi sasa anarudishiwa nani? Mwenye benki.
Na vipi kwa wale ambao walifungua akaunti lakini hawakuweka hata shilingi 100 kwenye hizo akaunti? Ambao wanafikiri hawakuweka pesa ila ukianza ule mgao wanaweza wakahusishwa.
Kama amana yako ni X, sawa, utapata 1.5 million maximum. Sasa kama wewe ulikuwa na shilingi moja utapata shilingi. Kama ulikuwa na sifuri utapata sifuri. Kwa hiyo kama alikuwa na account lakini hajaweka kitu atapata hiyo sifuri.
Mchakato utatumia muda gani mpaka kuwalipa hawa wote?
Ili kujua muda ni lazima hili zoezi kwanza lijulikane kwamba tunapitia kumbukumbu za wateja wote, na kumbukumbu hizo ni kuangalia kwamba mwenye akaunti 3, 4, 5 tunazicombine na kupiga mahesabu ya akaunti moja. Mwenye madeni tunaangalia kwamba anadaiwa hadaiwi, kama anadaiwa ni kiasi gani, ili tuweze kujua kwamba anapata kitu hapa au anasubiri huyu. Kwa hiyo finally tunakuja na list ya watu ambao ni wale ambao wanastahili kupata 1.5 and below kwa sasa hivi, ikisubiria shughuli nyingine nini ya ufilisi.
Na vipi kwa yule mteja ambaye alikuwa na mkopo alafu imetokea benki ndo kama hivyo imefungwa, yeye anakuwa katika kundi gani?
Kama deni lake ni dogo kuliko 1.5, tuna net of 2 na alafu tunampa kinachobaki. Lakini kama ana deni kubwa, ina maana huyo hawezi kupata kitu sasa hivi na ataingia kwenye shughuli ile ya kusubiri ufilisi. Na wakati wa ufilisi yeye tutamtaka alipe zile anazodaiwa kwa sababu ni kubwa kuliko hata hii 1.5.
Na kwa wanafunzi ambao wanalalamikia kwamba pesa zao za kutoka bodi ya mikopo zimeingia kupitia hizi benki ambazo zimefungwa, baadhi ya benki, mchakato kwa hao wanafunzi unakuwaje?
As long as wewe ni mteja katika hiyo benki, treatment ni ile ile. Sawa, yani wote wanakuwa na haki sawa kabisa. Hakuna kusema kwamba huyu labda ni mwanafunzi. Hata wagonjwa wapo, mteja mgonjwa. Sasa na anaweza kuambia mimi nahitaji hiyo hela, naenda hospitalini. Ikishafungwa na shughuli hii ikaanza, inabidi atafute tu namna nyingine mbadala, lakini hawezi kuja ku access hiyo hela hapo.